KTN News.
Kwingineko kuna sitofahamu kuhusu mustakabali wa zaidi ya wanafunzi 250,000 wa vyuo vikuu baada ya mahakama kusitisha mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo kufuatia ombi la Tume ya Haki za Binadamu nchini. Haya yanajiri baada ya malalamishi na utata kushamiri kuhusiana na mfumo huo mpya. Licha ya kuundwa kwa kamati ya kuangazia upya mfumo huo, vyuo vikuu sasa vinakabiliana na changamoto za kifedha, hali ambayo imewaacha wanafunzi na taasisi hizo katika wasiwasi hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa tarehe 16 Disemba mwaka huu.
Sekta ya elimu nchini imepata pigo jingine baada ya mahakama kusitisha kwa muda utekelezaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya wanafunzi katika vyuo. Hii ni kufuatia ombi lililowasilishwa na Tume ya Haki za Binadamu nchini tarehe 13 Oktoba lililokusudia kuufuta kabisa mfumo huo wenye utata. Kwa sasa hatima ya mfumo huo bado haijulikani hadi kesi hiyo kusikizwa tarehe 16 Disemba mwaka huu. Haya yanajiri baada ya mfumo huo mpya wa ufadhili kukumbwa na upinzani mkali kutokana na vigezo vinavyotumika kuwaweka wanafunzi kwenye makundi tofauti, yani bands. Wanafunzi, vyama vya wafanyikazi wa vyuo vikuu, wazazi na wabunge walionyesha upinzani mkali, hali iliyosababisha utata mkubwa. Kutokana na hali hiyo, kamati iliundwa ili kuangazia upya mfumo huo.
Saying no to new funding model. Yes. Your parents' background cannot be used to determine your future.
Sitofahamu sasa inazingira mustakabali wa zaidi ya wanafunzi 250,000 walio chini ya mfumo huo wa ufadhili. Kipi kitafuata kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza walioambiwa waripoti chuoni bila kulipa karo? Vyuo vikuu vitaendeshwaje katika hali hii? Hali hii imeacha maswali mengi kuhusu mustakabali wa ufadhili wa vyuo vikuu bila majibu. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.